Ujuzi mliopata sio mwisho wa safari. Huu ni mwanzo wa safari yenu ya muda mrefu. Mumeandaliwa hapa, inshallah tuna safari mbele kubwa ya kwenda. Leo mnabeba silaha kubwa ya kubadilisha maisha yenu na taifa kwa ujumla. Msisubiri tu ajira. Tumieni fursa zilizopo, zalisheni ajira na mthibitishe kwa vitendo elimu ya amali ni injini ya maendeleo ya Zanzibar. Kwa mfano, kuna uwanja mkubwa unakuja kujengwa hapa Zanzibar kabla 2027. Utahitaji wataalamu wa aina mbalimbali, na nadhani unaweza tukahitaji wataalamu hata kutoka nje. Ni fursa kubwa sana kwa vijana wanaohitimu hapa kwenye fani za ufundi kuweza kushiriki. Kuna miradi mbalimbali ya maendeleo inajengwa Zanzibar. Vijana nyinyi ndio msingi wa kushiriki katika kazi mbalimbali. Kwa hiyo mnaweza mkaajiriwa mkajiajiri wenyewe. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua kwa vijana wenye ujuzi ni injini ya uchumi. Ndio maana iliundwa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali mwaka 2006. Tunaelewa kwa vyuo vya Mkokotoni, Vitongoji, Daya na Makunduchi vimejengwa kwa lengo moja tu ambalo ni kila kijana awe na staji za kujiajiri, kuajiriwa au kufanya shughuli za kiuchumi ambazo zitamsaidia kwa njia moja au nyingine, ikiwemo harakati za kutoa michango ya kijamii. Ndugu wahitimu, nitoe wito kwamba elimu yenu isiishie kwenye vyeti. Jiungeni katika vikundi, anzisheni miradi na tumieni mikopo ya serikali ambayo sasa hivi ipo. Na kwa upande wa mikopo kuna taasisi inaitwa ZEA, Zanzibar Economic Empowerment Agency Authority, na wanatoa mikopo kwa ujumla wake, lakini kuna mikopo kwa vijana. Kuna formula ya 442. Kuna mikopo ya wanawake, kwa maana kwamba wanafunzi wanaomaliza hapa wakijiorganize wanaweza kupata 4% ya mikopo kutoka ZEA. Lakini kuna mikopo ya vijana kwa ujumla, inawezekana wa kike na wa kiume. Lakini vile vile kuna mikopo ya watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa vijana walioko mbele yako ni ushahidi tosha wa mifano ya wanufaika wa mfumo huu wa mafunzo ya amali katika vyuo vinavyomilikiwa na mamlaka yetu. Vijana hawa wamehitimu vizuri baada ya kufundishwa na walimu mahiri kwa kutumia karakana nzuri na vitendea kazi stahiki. Uongozi wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali unatoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutuwezesha kifedha na rasilimali. Tunampa hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana kupitia Mamlaka ya Mafunzo ya Amali na vyuo vyake vitano pia yanatokana na maelekezo yako ukiwa ni kiongozi mkuu wa Wizara ya Elimu, na sisi tunaweza kusema kwamba hongera sana kwa kutusimamia na kufikia mafanikio haya tuliokuwa nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali haya kama alivyotajwa ni ya 12 ya chuo hichi cha Mkokotoni, na kwa leo hii utatunuku vyeti vijana 215 ambao wamesomea yale mafunzo ya muda mrefu. Hatukuunganisha mafunzo ya muda mfupi.
Jambo la kipekee ni kwamba Mamlaka ya Mafunzo ya Amali inafanya kazi ya kuwarasimisha mafundi wazoefu, na jambo hili ni zuri, na leo mwenyewe umejionea miongoni mwa wabunifu ambao wamekuja kuonesha kazi zao wanazozifanya. Miongoni mwa watu ambao wamefanyiwa urasimishaji kwa sasa, kazi iliyomaliza ni jumla ya mafundi 215 ambao tayari wameshatathminiwa, na kituo hichi kikiwa ni kituo ambacho kinaongoza miongoni mwa kuwafanyia kazi hizo, kuwarasimisha mafundi wazoefu. Muda mwingine huwa kuna watu ambao wana skills huko nje, lakini hawawezi kuingia katika utaratibu wa soko la ajira, kwa maana kwamba kuajiriwa katika serikali bila kuwa na vithibitisho, bila kuwa na vyeti vya wao kuweza kuajiriwa. Kwa hiyo hii ni nafasi pekee ya wao kuweza kuingia katika mchakato wa ajira na badala yake kuweza kutumika. Lakini pia ni kwamba Chuo cha Mafunzo ya Amali Mkokotoni tuna kituo chetu hapa tunasema cha kujengea umahiri COC. Walimu wanapikwa, wanafinyangwa ili kuweza kupatikana walimu bora ambao wana maadili ya kielimu.
Lakini pia wana tekniki za kuweza kuwafundisha vijana kuweza kufikia hatua vijana.